Mtazamaji wa Bona TV, tuko sambamba kuweza kukuletea vile vingi exclusive ambavyo vinakuwa vina happen kwenye industry ya entertainment kupitia hapa Bona TV. Mimi ni Saleh Classic na leo tumepata bahati ya kukaa kwenye exclusive na kuongea mawili matatu na mshikaji ambaye unamuona niko naye hapa, lakini amepitia mengi na ana safari kubwa ya mziki kiasi kwamba mpaka leo tumemweka kati kwenye Bona TV na kuweza kupiga naye story mbili tatu. Mwanangu, mambo vipi?
Bana, poa sana.
Uko poa? Kwa faida ambaye anakuangalia kwa sasa, angependa kufahamu na kujua nani anamwangalia mbele.
Yeah, niko poa. Mimi naitwa Shazi Melody. Yeah, naitwa Shazi Melody. Wengi wameniona sehemu nyingi sana, kuna mashindano mengi kama Bongo Star Search pale nilikuwepo. Mwaka uliopita ukaona watu wananiita Shaz Zuberi, so watu wananikumbuka. Yeah.
Of course tungependa kufahamu kidogo safari yako ya mziki tokea pale ulivyoanzia hadi leo hii ambapo Shazi Melody, si ndivyo?
Yeah.
Ambapo baadhi ya watu ambao wanakufahamu kupitia jina hilo.
Mziki nimeanza muda mrefu sana. Nilikuwa bado niko Dodoma. Yeah, unajua nyumbani ni Dodoma. Kwa hiyo nimeanza kule toka 2008 hivi. Yeah, kwa hiyo nimeanza safari yangu kule Dodoma na wimbo wangu wa kwanza nilirekodi mwaka huu 2008. So then nimefanya mziki pale, baadaye nilipokuja nikashindana Bongo Star Search 2010, so ndo nikawa nimehamia Dar. Yeah.
Safari yako ya kuingia kwenye Bongo Star Search ilikuwaje nayo mpaka kufika kwenye Bongo Star Search na ukawa miongoni mwa memba ambao wameshiriki pale kati?
Yeah. 2010 ile walikuja kule kuchukua vipaji mkoani. Kwa hiyo tukawa tumeshindana watu kama 500 hivi 600, kwa hiyo tukawa tumebaki watu kama watano. Kwa hiyo top 5 tukawa tumekuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuingia top 20.
Mkumbushe mtazamaji pia anaokuangalia, labda baada ya kufika Dar es Salaam ulifanikiwa mpaka kuingia kwenye nafasi zipi mpaka kwenye Bongo Star Search, afu baadaye labda ukatoka au ulitolewa?
Wakati mnakuja hapa mnakutana na watu wote wa mkoani. Sawa, washindi wote wa mikoani. Kwa hiyo kuwepo watu kama top 50. So baadaye mnachujwa, mnabakia watu 20 ambao mnaingia kambini. So mimi nilitoka top 10 ya kwa mwaka ule wa 2010 ya. Yeah. So wimbo uko pale YouTube nishauweka tayari. Kwa hiyo sasa hivi kuna link nini zinatembea ziko pale kwenye bio ya Instagram. Watu wakienda pale wakibofya pale inaenda moja kwa moja YouTube na watapata ile ladha ambayo wanaitaka. Na kuna kazi nyingi sana kubwa sana, yani da sijui nisemaje. Yani yeah.
YouTube wanakupata kwa jina gani, akaunti ya YouTube?
YouTube Shazi Melody tu, Shazi Melody, yeah.
Shaz Melody, au sio?
Yeah.
Mshikaji anaitwa Shazi Melody ni miongoni mwa vijana ambao wana kipaji kikubwa sana na wamehaswa, wamepitia kwenye club Raha Leo na aliibuka kidedea kushinda kitita cha milioni 5.
Yeah.
Lakini pia okay, ulituambia tayari ulifanikiwa kutoka Dodoma kwenye Bongo Star Search na kuja Dar es Salaam.
Yeah.
Labda kwenye Dar es Salaam ulifanikiwa kuingia kwenye top ngapi au uliibuka kuwa mshindi wa ngapi kwenye Bongo Star Search?
Okay. Hapa kuna Bongo Star Search nimeingia kama mara mbili, unajua. Kuna ile 2010 ambayo nilitoka Dodoma nikaja hapa. Mwaka jana niliingia katika kinyang'anyiro cha Bongo Star Search kupitia BSS Bongo Star Search online. Unaona, yani mshiriki kutoka online. Yani sikuenda kufanya mikoani audition labda sehemu wanazofanya watu. Niliimba hizi clip kwenye simu nikajirekodi, so nikawa nimepost Instagram nikawatag wale. Kwa hiyo ilikuwa ndo programu yao jinsi ambavyo unaweza kushiriki online. So katika watu 10,000 nikashinda mimi. Ndio ilionipa na tiketi ya kuingia katika Bongo Star Search mwaka jana. So mimi nilifika mpaka top 5 pale. Hivyo yani, kwa hiyo ikawa watu tumeingia top 5 na sema sikushinda tu, lakini top 5 watu wote ni washindi.
Kwa kipindi hicho ambacho ulifanikiwa kuingia top 5, ni msanii gani au labda ni mshiriki gani ambaye aliibuka kidedea wa kwanza?
Yeah. Alikuwa dada mmoja anaitwa Sarafina.
Sarafina.
Yeah.
Labda tukija kwenye chombo chako cha kupiga, hichi chombo kina special music fulani au beat fulani ambazo ngapi zinapatikana, au ni kila aina ya mziki au beat ambayo unaweza wewe kuipiga basi hapo inapatikana?
Gitaa ni chombo ambacho kimejitosheleza. Unaona, kwa muziki iko humu yote humu. Kwa hiyo unapiga muziki wa dunia.
Mtazamaji, mwangalie basi Shazi Melody akiwa anakitumia kifaa chake kama hivyo ambavyo utakiona muda sio mrefu, huku akiendelea kupitisha na wimbo line line juu, ili uweze kujua kwamba ni kipaji kikubwa ambacho tayari anacho katika moyo wake na anacho anatembea nacho. Lakini kikubwa tu wa Tanzania tuweze kumpokea zaidi kwa kile kizuri ambacho anatuletea na anakifanya kupitia kazi yake hii ya sanaa.
Labda kingine naweza kusema watu wanaweza kunipata Instagram kwa jina la Shazmelody_tz. Afu kule watu waende waka subscribe kule, unajua tena mambo yetu tena kule wapi YouTube nini wakatizame na nini, na kuna vitu vingi sana Nitaviweka kule maisha yangu na clip nyingi zitakuwa zinaenda kule.
Au sio?
Yeah.
Asante kwa time yako.
Shukrani sana. Machozi yangu yote namalizika, mie nitalala na nani? We unaenda, unaenda, mie paka ni mawazo, mie paka ni kuwazawaza, we unaenda, unaenda, kama ile njia yako nenda, kama ni maisha yako fata, we dada, naumia moyo welo welogo, oh, welogo, think that's the way, naumia moyo welo welo welo, think that's the way. Mie paka ni mawazo hapo naniacha leo, kama we unaenda, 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 yeah. Naumia moyo welo welogo, oh, welogo, think that's the way, naumia moyo welo welo, oh, oh, welo, think that's the way. Say. Nikitazama mbele yangu naiona sura yako, niyafumbapo macho yangu naiona taswira yako, ujazo wa penzi lako haufanani na chochote ila wako pendo taniua. Fanya hiari nateseka, ndo maana mimi nasema ushaniteka nyara kwa penzi lako bora, sijiwezi mifukara sweetie, ooh, eh. Usoni naona sura yako we, heshima na busara zako we. Usoni naona sura yako we, heshima na busara zako we. Njoo nifute machozi moyoni naumia, gusa kifua changu, fanya lote la vyuma. Ooh, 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 baby. Eh, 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 eh. Soni naona sura yako we, heshima na busara zako we. Njoo nifute machozi moyoni naumia, gusa kifua changu, fanya lolote la vyuma. Nakupendaga wewe girl, aha, na ndo maana kila siku nakuonyesha upendo. Thank you.